Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Ni muda mrefu kidogo lakini leo nimeona nikupe update kidogo. Especially kuna maswali mengi nimekuwa naulizwa juu ya jinsi ya kujiunga na VETA, sifa za kujiunga na VETA, namna ya kupata fomu na vitu kadha wa kadha ambavyo watu wengi walikuwa wakitamani kujua. Sasa leo nimeona nikuwekee hii update ambayo imekuwa updated na chuo chenyewe, na nitaisoma kwanza afu kisha nitakuelezea in and out kuhusiana na namna na sifa za kujiunga na VETA. Kama ni mara yako ya kwanza unaitembelea hii channel, basi nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika hii channel tunapeana update mbalimbali za masuala ya elimu, ajira na kwa wanafunzi tunasoma masomo ya history, geography, Kiswahili pamoja na civics. So kama utakuwa interested na hilo, basi utabonyeza hilo neno jekundu. So tunachoenda kuona kwanza, tutazame kwanza ni kusomea hili tangazo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Mamlaka ya Elimu, Mafunzo na Ufundi Stadi. Nakwambia tangazo la nafasi, anasema ni tangazo la nafasi za awamu ya kwanza ya kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi kwa kozi za muda mrefu kwenye vyuo vinavyomilikiwa na VETA kwa mwaka wa mafunzo unaoanza Januari 2023. Kwa hiyo kuna kozi ya muda mrefu. Hii ni kozi ya muda mrefu. Nakwambia hivi, Mamlaka ya Elimu ya Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inawatangazia wananchi wote wana nafasi za kujiunga na kozi za muda mrefu kwenye vyuo vinavyomilikiwa na VETA. Kitu cha kwanza ni fomu za maombi. Nakwambia fomu za maombi za kujiunga zinapatikana kwenye vyuo vyote vya VETA nchini na kwenye tovuti ya VETA, yani www.veta.go.tz. Kwa hiyo kama unahitaji kujiunga na chuo, kitu cha kwanza unaenda katika chuo ambacho kiko karibu. Katika mikoa karibia yote kuna vyuo vya VETA, na hapo ndipo unapata fomu za kujiunga na VETA. Au kama vipi, unaingia katika tovuti ambapo pia utakuta hiyo fomu, ambapo nakwambia hizi sasa zina kuanzia tarehe 5, leo ni tarehe 7. Hizi fomu ni kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 20 Septemba ndio utapata hizo fomu za kufanya application, ambapo gharama yake ni shilingi 5,000. Sasa watu gani ambao wana sifa za kujiunga na hii chuo au hizi kozi? Ni umri ni kuanzia miaka 15 na kuendelea. It means kama ni darasa la 7 au hujasoma kabisa, mradi tu uwe na miaka 15 na kuendelea. Lakini kwa ngazi ya elimu, yani ngazi ni lazima uwe na elimu ya msingi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa hajasoma shule ya msingi kwa karne ya sasa. Kwa hiyo elimu ni ya msingi, umri ni kuanzia miaka 15. Sasa ada ikoje? Anasema ada na gharama za mafunzo. Anakuambia ada za mafunzo kwa kozi za muda mrefu. Baadaye nitafafanua kozi za muda mfupi zinakuwaje. Anakuambia kwa ada za mafunzo kwa kozi za muda mrefu kwa sasa ni shilingi 60,000, only 60,000 tu, ambayo kwa mwanafunzi wa kutwa ni 60,000 kwa mwanafunzi wa kutwa na shilingi 120,000, yani 120,000 kwa mwanafunzi wa bweni kwa mwaka. Gharama zingine zinategemeana na mahitaji mahususi ya fani husika. Sasa yani ada pekee ni shilingi 60,000. Lakini sasa vitu vingine ambavyo vinaambatana pale, labda uniform, labda sijui, labda inategemeana na kozi. Wewe ni unasomea kozi ya ufundi, labda lazima utahitaji uvae buti. Sijui unasomea kozi labda ya mechanics, kuna vitu ambavyo vitafanya ile gharama ipande. Lakini all in all, kwa mwanafunzi wa kutwa ile gharama sidhani kama inafika 400,000. Yani kwa mwaka mzima kozi, yani sidhani kama itafika 400,000 kwa gharama zingine, kwa kozi zingine. Kwa hiyo lakini ada yenyewe kama ada ni shilingi 60,000, na kwa bweni kama unataka kukaa pale pale chuoni ni 120,000. Gharama za vifaa vingine vitaongezeka endapo kulingana na ukubwa wa kozi yako au mahitaji ya kozi. Anakuambia orodha ya vyuo na fani zinazotolewa inapatikana kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz. Aha, kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo hii ni kwa wale watu ambao wanahitaji kufanya application. Sifa za kujiunga ni miaka 15 tu na elimu kuanzia shule ya msingi. Kwa hiyo nimehitaji nishare na wewe hiki ili iwe rahisi kama kuna mwanafunzi ambaye atakuwa interested anahitaji kujiunga, basi iwe ni rahisi kwake kujiunga. Muda ni sasa, ada ni shilingi 60,000. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.